Wasalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Heri ya Pasaka wewe mtazamaji wangu wa Akida Online TV. Leo tarehe 20 siku ya Jumapili, tutakuwa tuko pamoja katika kutazama mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya Simba na Stellenbosch kutoka kule South Africa ambao unapigwa pale bwana visiwani Zanzibar. Sasa bwana, niko hapa Korogwe, Tanga, Tanzania. Niko maeneo ya stendi ya zamani alimaarufu kama banda la wapinzani wa jadi. Utaenda kuwasikia mashabiki sawa sawa bwana, utaenda kuwaona wakileta tathmini zao fupi za mchezo huu wa nusu fainali. Endelea kuungana mimi naitwa Bella MC ambaye nitakuletea matangazo moja kwa moja kutokea hapa na matukio kadha wa kadha ambayo yatajiri katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya Simba na msemaji na mtazamaji wangu sasa wa Akida Online TV. Sasa bwana, baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza ya nusu fainali kati ya Simba na Stellenbosch umetamatika, ambapo leo hii bwana maneno yako mengi baba. Sasa bwana, baada ya dakika 45 kutamatika, sasa bwana, mashabiki wa Simba wanashangilia kwa mashabiki wa Yanga bado pia wakiwa nazodoa wakisema bwana ile goli eti ni offside. Mimi sina majibu, ila utawasikia mashabiki baadhi wa Yanga na mashabiki wa Simba wanasemaje. Sasa bwana, nipo kwenye banda la watani wa jadi hapa stendi ya zamani, ninao mashabiki lukuki wa Simba na Yanga. Bwana, mambo vipi hapo?
Mambo fresh kabisa. Mambo fresh kabisa.
Umepoa?
Kama kawaida, hakuna kupoa hapa. Hapa ni mwanzo wa kelele, mwanzo mwisho.
Bwana, bila tano zimetamatika, Simba ikiwa iko mbele kwa goli moja. Sasa bwana, je, unasemaje ile goli la Simba?
Mimi kwa mimi mwenyewe binafsi ninavyojua, lile sio goli.
Kwa nini sio goli?
Kwa sababu kwanza refa alishauriwa aende pale kwenye VAR, akaenda. Akajithibitisha kabisa kwamba ameona, si ndio? Kurudi akaja akamfuata nani? Lazimeni wa akiba, husiki chochote. Umeelewa vizuri, husiki na chochote. Anayehusika ni yeye peke yake katikati. Kwa mfuata kumwambia ili nini, akasema ni goli, kwamba lile pale wamepewa, sio goli.
Anasema kanuni za mpira wa miguu, anasema mwamuzi wa kati ndio final say. Sasa bwana, sasa unalalamikaje?
Nalalamika kwamba ameonewa.
Ndugu yangu, mimi naweza kusema kwamba nalalamika kabisa wameonewa. Kwa sababu gani? La kwanza, refari wa uwanjani, au sio bwana? Refari wa uwanjani ndio anaotoa goli, sio Lazimeni. Lazimeni hana kazi yote, kazi ilikuwa na Kemisa. Lazimeni alimfuata ni refari kwenda kumshauri. Kipindi hicho pale refari, au sio bwana? Refari alikuwa anakuja kutoa maamuzi uwanjani na refari wakati anatoa maamuzi katikati. Hakimu anatoa maamuzi wapi? Mahakamani. Atatoaje nje ya uwanja? Nje ya uwanja.
Bwana, mashabiki wa Yanga wanapiga kelele sana kuhusiana na ile goli ambalo Simba wamelipata. Kwako kama mshabiki, sasa bwana, je, uko upande gani? Ubaya ubwela au ogopi?
Unajua ni kweli kabisa.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya.
Unazungumziaje goli lile?
Goli hilo lipo sahihi.
Sahihi.
Lipo sahihi. Hasa labda huyu mshabiki wa Yanga alalamike kwamba ile goli la Aziz Ki mwamuzi ajenda angalia VAR, hapo nitamuelewa. Lakini akisema kwamba eti yule amebebwa, yule amefanyaje, ni unafiki mtupu. Si goli letu limeamuliwa na VAR. VAR imeamua kwamba lile goli halali. La Aziz Ki VAR mwamuzi ya kwenda. Kwa hiyo aseme kwamba kwa nini mwamuzi ya kwenda kuangalia goli letu kule la Aziz Ki? Hapo ndo nitamuelewa. Ubaya Ubaya.
Ubwela. Oya bwana wewe, niambie unasemaje bwana?
Mimi naona ni goli.
Ni goli.
Ni goli kabisa bila tatizo. Mwenye tatizo akamuulize referee. Sababu referee ndio muamuzi wa kila kitu.
Unasemaje hapo?
Mimi bwana.
Mzee safi.
Ubaya ubwela.
Niambie, hebu nipe tathmini yako unaweza kipindi cha kwanza unazionaje?
Kipindi cha kwanza bwana wamejitahidi Simba kupata goli.
Unazungumziaje kuhusu ile goli ambayo ina utata?
Ile goli lilikuwa ni halali. Ilikuwa ni halali. Eva mimi nani? Mnishia hapo.
Bwana amesha kigumizi kweli kweli sasa bwana. Bwana, niko upande mwingine bwana, ubaya ubwela. Niambie ndugu yangu.
Naitwa Shabani Ahmedi. Ili goli ni goli la halali kwa Simba. Haya, sisi tunashukuru Mungu kwamba Simba ifike fainali. Viongozi wetu ambao wa serikali wa Simba wahakikishe kwamba watufikishe katika nchi ya ahadi.
Unasemaje hapo?
Yaani hapo mimi naona ubaya kwenda mpaka fainali.
Mpaka fainali.
Fainali Mpanzu anatufikisha fainali.
Cha pili unasemaje? Kipindi cha pili kikoje?
Cha pili anaongezwa goli tatu.
Anaongeza goli tatu.
Goli tatu hao na tunawapiga wanne.
Anapiga nne.
Nne.
Anapiga nne.
Nne.
Zungumza na mashabiki wa Simba wanakutazama hivi sasa.
Mimi nasema ubaya ubwela, fainali tunaingia, tunaleta kombe Tanzania.
Wewe mshabiki wa Yanga, ndugu zako wanaleta kombe mpaka Tanzania, wanaleta kombe vipi wewe?
Nimefurahia sana kijana wangu analiamini. Kwa sababu mpira dakika 90 au sio bwana? Haijaisha mpaka ifanyaje? Ishe baba, au sio bwana?
Oa mwanangu, bwana kupiga kelele sana. Hebu zungumza na Omari wewe.
Sisi mashabiki wa Simba hatuna wasiwasi. Hawa ambao na mashabiki wa Yanga wenye kelele, sisi tuwaambie mbona nyinyi hamjavuka?
Hawajavuka au sio? Bado na mashabiki bwana wa Simba na pamoja na mashabiki wa Yanga. Mzee wa Simba yupo hapa. Hebu tupe tathmini fupi ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Sasa bwana, unazionaje kabla hujalipa tathmini ya dakika 45 za kipindi cha pili?
Mpira ni mgumu na wamecheza wote kwa nguvu moja, kwa maelewano, plani tu. Simba kamzidi Stellenbosch kiutaalamu tu, kwamba mpira umepigwa kitaalamu, umeingia goli. Wanaopiga kelele ya kwamba eti Simba anabebwa, hao ni watu ambao wametoka Wangwei, ni mashabiki wa Azam TV, hawajui mpira ni nini. Kwa sababu tumeangalia kwenye TV marudio, Kibu hajagusa ule mpira. Mpira umetoka moja kwa moja kwa mpigaji. Kwa hiyo anaosema kwamba Simba amebebwa, yeye ndio amebebwa, sio Simba. Tunachozungumzia leo, Simba watake wasitake, nitazungumza Kisambaa samani, wakunde washekunde, neti mtoe du.
Sasa tatu.
Tatu wahusu.
Imeonekana wapinzani wako Stellenbosch wamekuja na mkakati. Sawa sawa bwana, umeonekana kwamba wameziba sana mianya, wamezuia sana kuliko kushambulia. Imewafanya kwamba Simba kushindwa kupenya katika ngome ya Stellenbosch. Je, 45 za kipindi cha pili mwalimu afanyeje ili uweze kupenya urahisi katika ngome ya mpinzani wako?
Mimi kwa timu yangu sina pressure. Unapojifanya una defense, Simba ndio anapokumaliza. Kama tulivyofanya kwa hawa nani El Ahly Tripoli, tumekuja kwa Al Masry hivyo hivyo. Kwa hiyo hata hawa Waswahili wenzetu watusamehe. Tairi tatu za bajaji zinawahusu. Hatuna pressure na hilo. Yeah.
Ubaya Ubwela.
Ubwela.
Sasa bwana. Bwana bado nipo stendi ya zamani kwenye banda almaarufu kama banda la wapinzani wa jadi hapa Korogwe Tanga Tanzania. Baada ya kuziangazia dakika 45 za kipindi cha kwanza, tumepata tathmini kibao kutoka kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Ila mashabiki wa Yanga bwana bado wanalalama, wanasema lile goli lilistahili kuwa offside. Sasa bwana, lakini yote kwa yote endelea kutufuatilia, tuko mubashara kutokea hapa. Sasa bwana, tuzicheki dakika 45 za kipindi cha pili. Je, zitakuwaje? Je, itakuwa ni Simba au Stellenbosch atatoka nyuma kusawazisha? Je, nitaungana na wewe dakika 45 za kipindi cha pili mpaka mwisho. Mimi naitwa Bela MC, endelea kutufuatilia.